Huu ni ujumbe kutoka kwa Papa Francis, anasema mataifa mawili yaliyofafanuliwa vyema ni suluhisho la busara. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amesema kuwa suluhisho la mataifa mawili ndiyo njia ya busara ya kutatua mzozo kati ya Israel na Palestina. Akizungumza na shirika la utangazaji la Italy Rai, Papa alisema lazima kuwe na mataifa mawili yaliyofafanuliwa vyema, huku Jerusalem ikipewa hadhi maalum. Vita katika nchi takatifu inanitisha, Francis alisema. Hawa watu watamalizaje mzozo huu? Papa Francis aliashiria kuongezeka kwa ghasia kutamaanisha mwisho wa mambo mengi na maisha. Papa Francis anasema anawasiliana kila siku kwa njia ya simu na makasisi na watawa wanaoendesha parokia huko Gaza, ambapo watu 560 wanapata makazi, wengine wao wakiwa Wakristo na Waislamu wengine. Kwa sasa namshukuru Mungu, majeshi ya Israel yanaheshimu parokia hiyo, alisema. Biden atoa wito wa kusitisha kwa muda wa mapigano. Rais wa Marekani Joe Biden ametoa wito kwa kusitishwa kwa mapigano kwa muda kati ya Israel na Hamas ili kuruhusu kuachiliwa kwa mateka. Alikuwa akimjibu mwanamke katika hadhira katika hafla ya kampeni huko Minnesota ambaye alimtaka aitishe usitishwaji wa vita. Nadhani tunahitaji break. Ina maana kutoa muda wa kuwatoa wafungwa, alisema. Ikulu White House baadaye ilifafanua kuwa rais alikuwa akimaanisha misaada ya kibinadamu na mateka 240 wanaoshikiliwa na Hamas. Mwanamke huyo alisindikizwa nje ya maafisa usalama huku akiimba sitisha mapigano sasa, lakini Biden aliendelea kusema kwamba hali ni tata sana kwa Waisraeli na ulimwengu wa Kiislamu. Niliunga mkono suluhu la nchi mbili, nimeiunga mkono tangu mwanzo, aliongeza. Ukweli na mambo ni kwamba Hamas ni shirika la kigaidi. Huu ni ujumbe wa rais wa Marekani Joe Biden. Ukiendelea kupata dondoo mbalimbali kuhusu kile kinachoendelea Israel ni kwamba ni siku 27 leo tangu vita vya Israel na Hamas kuanza huko Gaza baada ya shambulio la kundi la hilo Oktoba tarehe 7. Zaidi ya wamiliki 400 wa hati ya kusafiria za kigeni wa Palestina walijeruhiwa wameruhusiwa kuondoka Gaza kwa mara ya kwanza katika zaidi ya wiki tatu, huku raia wa Uingereza na Marekani wakiwa miongoni mwao. Kivuko cha mpaka wa Rafah hadi hapa jana kilikuwa kimefunguliwa tu kwa kuruhusu misaada ya kibinadamu kwa Palestina kuingia Gaza. Picha zimetolewa kutoka mlipuko katika eneo la Jabalia kaskazini mwa Gaza siku moja baada ya Israel kufanya mashambulizi ya anga ikimlenga kamanda wa Hamas, alisema katika sehemu tofauti ya Jabal. Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imelaani shambulio la Jumanne ikisema mauaji ya raia inaweza kuwa uhalifu wa kivita unaofanywa na Israel. Jeshi la ulinzi la Israel IDF ambalo bado halijatoa maoni yoyote juu ya mlipuko wa hivi karibuni wa Jabal ilisema katika moja ya taarifa zake za hivi punde kwamba wanajeshi wake 16 wameuawa wiki hii. Na huko Marekani, Rais Joe Biden amesema utawala wake unafanya kazi bila kukoma kuondoa Marekani kutoka Gaza haraka na kwa usalama iwezekanavyo. Mimi ni Yusuf Jamal na pamoja na mwenzangu ukiendelea kupata taarifa mbalimbali kutoka Bongo5, mimi naitwa Limando kutoka hapa.